Bwana, kwa mamlaka ambayo umenipa wewe Mtanzania na kuja hapa mbele yako nikikuletea exclusive interview kutokea hapa Hyatt ambapo kuna uzinduzi wa filamu ya Women ambayo imeweza kutoka leo na Star Times wamesimamia huo mchongo. Mimi naitwa Mbunda BM na exclusive interview niko na Prof Jize pamoja na mke wa Prof Jize, wote kwa pamoja niko nao hapa. Ni Baraka. Kwanza nataka tujue ni mara yake ya kwanza kumuona mke wa Prof Jize kwenye filamu toka tunamfahamu. Nataka tuongee naye kuhusu mambo, lakini pia nataka tujue mtazamo wa Prof Jize mwenyewe umekaaje. Hongera sana.
Asante sana.
Mara ya kwanza wanakuapproach kuhusiana na swala zima la filamu, ni nini ambacho ulikifikiria?
Mi nilikuwa napenda. Sema tu nilikuwa sitaki kuanza tu kwenye filamu zozote. Kwa nataka nikianza nianze kwenye kitu kikubwa. So walivyokuja na walivyonieleza content zao nikasema yes, this I can do it.
Vigezo vya ukubwa wa filamu vinaweza ikawa ni sababu iliyokufanya pia wewe ukubali kucheza kwenye filamu na sio kwenye filamu zingine.
No, walinikuta kwenye utayari pia. Nilikuwa tayari kufanya. So nilivyoona kwamba vigezo vinaniridhisha, nikasema why not? Let me do it.
Kwa hiyo huu unaweza kawa ni mwanzo, tutaendelea na filamu au tutaishia hapa hapa kwenye hii?
Na tunaendelea. Ndio tumefunguka ghafla. Kwa hiyo
Na tayari production tumeshazifanya nyingi.
yes, ziko nyingi. Niko kwenye season zote nadhani kama 4. So tegemea kuniona sana sana sana.
Sawa, bwana, niko pia na Prof Jize mwenyewe hapa, the heavyweight MC champion. Bro, inakuwaje?
Inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida.
Sasa taarifa ambazo muda ambao anakuletea taarifa mkeo kwamba anataka aingie kwenye filamu, nataka nijue reaction yako ilikuwaje?
Namfahamu mke wangu karibu miaka 19 hivi, so najua uhusika wake, najua anavyopenda filamu, najua anavyoweza kuact. Siwezi kumzuia kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamuziki, ni mwana sanaa. Sanaa kwa sanaa ni sanaa, na tunajua tu miiko ni ile ile. Kama miiko hiyo naifuata kama mume wake, naye kama mke atafanya vile anavyoweza kufanya filamu. Na nimeona amefanya kwa uwezo wa juu sana, kitu ambacho huwezi kuzuia talent ya mtu ikawa na mipaka au vitu vingine, kwa sababu tunaheshimu sana talent na ndio iliyotufikisha hapa tulipo leo.
Prof, hatujawahi kukuona kwenye filamu ama tamthilia yoyote. Tunafanyaje? Wakikuja kukuapproach tunaweza tukaingia?
Yeah, actually kuna mambo mengi tumezungumza sana na hawa jamaa. Nilikuwa natakiwa nifanye filamu zamani sana, lakini bado nilikuwa niko busy na music na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo tunayaona watu wana nia njema na hii sanaa, filamu, muziki na vitu vingine. Ni vitu ambavyo vinaingiliana sana. Kwa hiyo tunaweza kusikia yale madude yetu mazalila mentali manini yakageuka. Yale ni mamovie tosha. Sema tulikuwa tumeamwaga tu kwamba tuyakaushie. Kwa kuna vitu vingi bado tunaangalia, lakini tunatafuta engo ambayo itakuwa na mafunzo zaidi, itaelimisha na itakuwa kubwa zaidi. Yeah.
Prof, leo pia kupitia ukurasa wako wa Instagram umeweza kuposti video ukiwa unafanya mahojiano na swala zima ambalo ulikuwa unaliongelea ni swala la hawa vijana ambao sasa hivi wanajiita king wa hip hop, na ni swala ambalo pia limezua mjadala. Kuna watu wengi na kila mtu anaongea la kwake kuhusiana na hili swala. Hawa vijana ambao wanajiita king wa hip hop, kwa wale ambao hawajapita kwenye ukurasa wako wa Instagram, tunawaambia nini?
Jambo kubwa ni kwamba waheshimu tu nani waliowatengenezea njia kwa hapo. Kama pale umeona nimemention kina Cool James mtoto wa Dando, kina Sugu, kina Kwanza Unit, kina Hard Blasters, kina Saleh Jabli. Yaani fanya unachokifanya, lakini zingatia kabisa kuna watu waliokutangulia wakatengeneza hii barabara ikakaa poa. Kwa hiyo nilikuwa nawakumbusha tu wa vijana wasione tu nafasi wamezitoa wamepata wakashindwa kuwaheshimu wale watu wa zamani. Wengi wanawasahau sana na wanaona kama hii kitu kimepatikana kwenye sandakalawe, wakati hili jambo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nawakumbusha tu waheshimu legends wale ambao wamefikisha muziki wetu ufike hapa.
Siku za hivi karibuni nimekuwa muumini wa kusikiliza albamu yako ya Machozi, Jasho na Damu. Nimekutana nayo kwenye platform moja hivi, na katika vitu ambavyo nilikutana navyo mule ndani ni namna ambavyo ngoma huwa zilikuwa zinaishi za zamani. Ujuzi wa uandishi umeshuka kwa wasanii wa sasa
Watu wanatoa muziki kwa sababu watu wameshaona muziki ni kazi. Kwa hiyo mtu anaamua atoe tu muziki bila kufanya research. Lakini sasa hivi tuna upungufu mkubwa sana wa content. Content ni zile mashairi mazuri yale yenye utulivu ambayo yanaweza kuongeza chakula cha ubongo kwa Watanzania na watu wengine. Kwa wengi wanataka kutoa muziki lakini hawajajiandaa kutoa muziki. Na ndio maana kila siku nimekuwa nawasisitiza, tengenezeni nyimbo zinazoishi. Nyimbo zinazoishi lazima ufanye research, lazima uone taifa linahitaji kitu gani na jamii inataka kitu gani ili watengenezee kitu ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo uandishi umepungua sana.
ambao hawajakupa heshima yako tayari ushazichukua kwa nguvu.
Mzee Nishazidaka. Nimewauliza vipi? Wengine wamenipa, wamelala chini kabisa, bwana yeye tusamee, nikaona poa. Lakini hii tunaichukua kwa nguvu kwa sababu naona game inataka kuyumba yumba na watu wanaichezea kabisa.
Hili swala la ambalo tunamalizaga kila siku. Tunauliza wasanii wengi, tutegemea albamu ya Prof Jay hivi karibuni.
Ya, unajua mimi sijafanya muziki ipasavyo kwa miaka 5 nilivyokuwa bungeni.
Zawadi pekee nayoweza kuwapa mashabiki wangu ambao wametoka na mimi mbali, wameendelea kunisupport, hata ngoma zangu sasa hivi wamezibeba kwa nguvu ya kutosha. Zawadi pekee ninayoweza kuwapa ni album. Na album yangu itakuwa kama kitabu na nyimbo zitakuwa kama chapters. Nataka kurudisha chakula cha ubongo na uhai wa hip hop Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Kwa watu wategemee mwishoni mwa mwaka nitatoka na album. Sio album kwa sababu ya pesa, ni album kwa ajili ya chakula cha ubongo. Watu wakae tayari.
Nashukuru sana Prof.
Peace.
Mimi naitwa Mbuna BM, Mr. All Time Favorite, mpaka wakati ujao, asante.